Karibu once again kwenye AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Okay, kumekuwa na headlines nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu story ya Wastara kuumwa. Kuwa Wastara anadaiwa kutopata support ya watu wengi na inadaiwa kuwa alikuwa anachangisha watu kwa ajili ya biashara zake binafsi na ndio maana hakuwa na risiti za matibabu aliyofanya kipindi cha nyuma. Ndio maana ikawa ngumu kwa watu kuchanga kwa mara ya pili. So tumempata Wastara na kupiga naye story na amegusia kuhusu hilo.
Mi niseme kwanza, cha kwanza, huwezi kumlazimisha mtu akaamini kile unachokisema. Lakini siku zote mwenye tatizo ndiye anayejiongelea. Yule anayeongea tofauti lazima atakuwa na matatizo ya akili. Kwa sababu kwanza ukiniuliza mimi namjuaje, sijawahi kumuona, cha kwanza. Cha pili, mtu ambaye hajawahi kufika hata siku moja kwenye matatizo yangu, hajawahi kuona ushahidi au ushuhuda wowote wa kuugua kwangu. Kwa hiyo anaposema tofauti ni kama mtu ambaye ameamua, kwa sababu ukitaka kuangalia kwenye mitandao sasa hivi, story nyingi zimekuwa zikimzungumzia Wastara. Sasa mtu yoyote hata kama hana nia nzuri na mimi, lazima naye atahitaji kutoa ile habari kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kwa hiyo huwezi kumzuia. Sasa anapotoa habari, usidhani kama alikuwa hakupendi atakuzungumzia vizuri. Lazima atatafuta vitu vya uongo. Ninachoshukuru mimi, watu wanatengeneza stories za uongo lakini zikiwa hazina evidence. Evidence kwa maana labda ushahidi kwamba Wastara hakuwepo hospitali, mlimuona wapi? Wastara sijui hakuenda hospitali, labda alishawahi kupata pesa, alishawahi kusema uongo. Fine, kuna ule uthibitisho unajua. Mi evidence ninazo. Nina mafaili ya toka siku ambayo niliwahi kuattend hospitali mpaka leo, lakini mtu anayezungumza ambaye hana evidence ni yani tunasema mtu amepungukiwa na akili, na vile vile hata mzazi wake anaweza kumzungumzia vibaya. Kwa sababu ikiwa jamii nzima ya Watanzania wanakaa kuzungumzia na kukuombea dua, alafu ikawa watu watano tu wanakuzungumzia vibaya, lazima wana matatizo. Tunasema watu wengine wanaweza kuwa pia wanalaaniwa na watu fulani kwa ajili ya maisha kama hayo, kuweza ku create vitu vya uongo. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha yule aseme ukweli kwa sababu ameshaamua kusema uongo. Kitu ambacho mimi nawasihi, kwa sababu tunasema sisi wote ni walemavu watarajiwa. Hakuna mtu aliyewahi akapiga goti akaomba, "Ee Mungu, naomba nishushie matatizo." Hakuna hata mtu mmoja ambaye aliwahi kuomba matatizo. Kwa hiyo kama hujawahi kuomba matatizo, huwezi kukaa mbele ya TV ukafunua mguu wako, sawa, ukatangaza aliyakuwa na watoto watatu. Nyuma utakuja kuuliza siku moja, mama, kwa nini ulipiga picha ukaitoa kwenye gazeti ya maumbile yako? Ulikuwa na nini? Lakini ushahidi upo, wanajua mama yetu alifikwa. Kuna siku alifikwa akawa hana msaada, hana jinsi, lazima aoneshe tatizo lake ili Watanzania waweze kumsaidia. Kwa hiyo kile kitendo nilichokifanya ni kwa ajili mtu aweze kuamini kwamba nina tatizo, kwa sababu nimekatika mguu sasa hivi na miaka 9, lakini sijawahi kufanya tukio hilo hata siku moja. Hata siku moja. Na hata watu ambao wanasema kwamba nahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu ni muongo. Unaweza ukawauliza hata Watanzania, sijawahi kuwaomba kwa matatizo yangu binafsi. Uongo wapi nimeufanya? Kwa sababu kama sikuwahi kufanya kwenye media, na sidhani hata kama wewe nishawahi kuletea habari nikasema Wastara naumwa nahitaji msaada, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo vipi naweza kuwadanganya Watanzania wakati sijawahi kuwaomba? Kwa hiyo hapo ndio unaweza kuamini kauli yangu kwamba vinaongelewa vitu ambavyo havina evidence. Lakini tu kama nilivyosema, sisi wote ni walemavu wa Tanzania. Rahisi yule anayesema kuwa kama mimi, lakini mimi sio rahisi kuwa kama yeye. Ina maana yeye rahisi kupata ajali, asikatike mguu kama mimi, akakatika mikono, akakatika chochote. Haya, tunasemaje kulingana na maumbile yake? Kwa sababu kila mtu Mungu amemuumba vile alivyo. Mtu unaweza kusema kwa nini tatizo linajirudia, halafu leo wewe unaenda kusema yule mtu anasema uongo. Kwa hiyo Mungu ni rahisi kukulipa hapa hapa duniani ili wale uliowaambia uongo wakushuhudie matatizo yako au wakushuhudie mateso yako kwa ajili ya kuwazungumzia watu vibaya. Kwa hiyo niseme tu Watanzania kama Watanzania, naamini wananiamini, sijawahi kuangusha, sijawahi kuwadanganya. Kwa hiyo mtu yeyote atakayesema nimesema mengi tu kwa ajili ya kupata followers, kwa ajili anaweza akanichukia tu, siwezi kupendwa na dunia nzima. Hivyo vitu vipo. Lakini vile vile wajue kwamba yoyote anayenizungumzia vibaya, mimi namshukuru Mungu na namwachia Mungu, yeye ndio atakayeweza kumhukumu.
Naamini Watanzania wapo watakaojisikia vibaya, watalalamika kwa ajili ya huyo mtu. Mimi alikadhalika, sio kama najisikia vizuri, najisikia vibaya. Tukiachana na hivyo, kuna ndugu zangu pia wanajisikia vibaya sana, na watoto wangu wakubwa wako wawili wana akili timamu, wanajisikia vibaya. Kwa fikiria watu hao wote wawe wanakulaani wewe ambao unaenda kuzungumza vibaya, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukulipa kitu kikubwa sana. Japo mimi siwezi kukuombea laana, lakini naamini Mwenyezi Mungu hawezi kumficha mnafiki hata siku moja. Na naamini kungekuwa kuna unafiki katika matatizo yangu, basi Mungu asingeendelea kunipigania, na naamini nisingepata hata shilingi. Lakini kwa nini Mungu asimama kati yangu? Kwa sababu anaamini na matatizo, na nilimuomba yeye kabla sijasema chochote. Mungu nisaidie, na nisaidie kwa sababu unajua nina shida nahitaji. Sasa kama leo nilimuomba Mungu, Mungu akasema Wastara lazima utapata kwa sababu una shida, na utapata kwa sababu mimi pia nasaidia wengine. Ninao watoto na walea ambao hawana wazazi. Ninao watoto na wazazi wao hawana uwezo. Hata wale pia wananiombea leo nisimame niendelee kuwasaidia. Sasa kama ikiwa mimi nasema uongo na Mungu huyu huyu anajua kuna watu wana shida zaidi yangu. Mungu huyu kuna watu wanalala kwenye msala wanamuomba. Wai mimi nimempa nini Mungu mpaka aweze kunisaidia niweze kupata pesa? Lakini kwa sababu unamuamini na nilichokisema Mungu anakijua na anakiona. Kwa hiyo huyo mtu asiyekiona siwezi kumlazimisha akione, kwa sababu yeye ameshasema hajakiona. Kwa atabaki hivyo hivyo, na ni sababu akili zake haziko sawa, kwa sababu msema ukweli ni yule mwenye tatizo, lakini sio mwangaliaji. Kwa sababu mimi naweza kujielezea, jamani naumia hapa, hapa ndo panapoumwa. Mtazamaji anaweza kusema huyu kasema anaumia hapa mpaka kule, lakini mimi sikusema hivyo, kwa sababu yeye ni mtazamaji au msikilizaji, ameenda kuongeza chumvi yake. Kwa hiyo huwezi kukataa yule anayesema uongo asiseme hivyo tu. Kwa hiyo niwashukuru yani, naendelea mimi kuwashukuru Watanzania kwa sababu wanaamini ninachokisema.
For more stories, endelea tu kukaa karibu na channel yetu Millard Ayo. Of course, this is AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.